Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huu ni wakati wa Dunia Duara, nami nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Jina langu ni Shakira Mtambo, tuwe sote mwanzo hadi tamati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatarajia kuzindua Chuo cha Siasa na Uongozi Mwalimu Nyerere kitakachosaidia viongozi kujenga uzalendo na masuala ya itifaki katika falsafa mbalimbali za uongozi. Tuungane naye Sofia Malaki na taarifa zaidi.
Fikra za Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zinaendelea kutekelezwa kwa kushirikiana na vyama mbalimbali vya siasa kutoka nchi za kusini mwa bara la Afrika, ambapo kwa sasa chuo cha uongozi wa siasa kilichopo wilayani Kibaha mkoa wa Pwani kwa ubora wa namna yake katika wilaya ya Kibaha kinatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni.
Sana wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani, tumepewa heshima hiyo, tunapata ugeni mkubwa, tujitokeze kwa wingi sana kuweza kumlaki Mheshimiwa Rais. Lakini kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo kwamba chuo hiki kinamilikiwa na vyama rafiki vya ukombozi kusini mwa Afrika. Kwa maana hiyo vyama hivi na vyenyewe vitashiriki, makatibu wakuu wake pamoja na watendaji wengine wa vyama hivyo wanatarajiwa kuhudhuria. Sasa utaona kwamba mkoa wetu utakuwa na ugeni mkubwa sana, na ni tukio la kihistoria na tukio la fahari kwa nchi yetu kwa heshima tuliopewa.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge akizungumza na wanahabari mkoani humo amewaomba wananchi wa mkoa wa Pwani kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 23 kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa chuo hicho kinachomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ya kipekee kuwepo katika mkoa wa Pwani.
Nitoe rai kwa wakazi wenzangu wote wa mkoa wa Pwani, kama ambavyo iko desturi yetu, tujitokeze kwa wingi sana kuwalaki wageni wetu wale ambao watatangulia kufika kabla ya siku ya tarehe 23, lakini na siku ya tarehe 23 yenyewe.
Pia Kunenge ameongeza kuwa katika uzinduzi huo utatanguliwa na ufunguzi wa barabara iliyojengwa kwa kiwango cha lami urefu wa kilomita 2 na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo.
Kwa mujibu wa taarifa tulizopewa na Chama cha Mapinduzi ni kwamba tarehe 22 kuna uzinduzi wa barabara ya kilomita 2 inayokwenda katika chuo hicho. Uzinduzi huo unatarajiwa kufanywa na Comrade Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akishirikiana na makatibu wakuu wenzake kutoka vyama hivyo rafiki.
Ujenzi wa chuo hicho cha siasa umekamilika kwa kushirikiana na vyama vya siasa vya ukombozi barani Afrika ambavyo ni ANC kilichopo Afrika ya Kusini, ZANU PF chama cha ukombozi nchini Zimbabwe, SWAPO chama cha ukombozi nchini Namibia, chama cha ukombozi nchini PLA. Na siku hii ya uzinduzi, wawakilishi kutoka vyama hivyo watashuhudia uzinduzi huo ambao unatarajiwa kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Madini Doto Biteko amezindua mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini wenye lengo la kuvutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali kuja kuwekeza Tanzania katika sekta hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Biteko amesema kuwa mkutano huo ni moja ya fursa kwa Watanzania kukutana na wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali na kuja kuwekeza katika sekta ya madini.
Maonyesho haya ni kwa ajili ya kutangaza fursa tulizonazo ndani, lakini kuvutia uwekezaji, watu waje wawekeze na Watanzania wetu pia nao wapate fursa ya kukutana na wawekezaji kutoka nje, wao kwa wao, kutengeneza network ya kibiashara na mwisho wa siku biashara ifanyike. Tunachotaka ni watu tuhame kwenye kujiona hapa ndani, tuwaze kimataifa zaidi, na ndio maana mnaona na wenzetu wanakuja.
Hata hivyo, Biteko ametoa rai kwa wadau wa sekta ya madini kupambana na rushwa katika soko la madini, kwani vitendo hivyo hurudisha nyuma maendeleo katika sekta ya madini.
Nafurahi kwamba tuna masoko ya kuuza madini, Watanzania na wachimbaji wameyachangamkia, lakini vile vile wanunuzi wakubwa kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi za Kiarabu, kutoka Ulaya, kutoka Uhindini, wote wanakuja hapa kwa ajili ya kununua madini na fursa hiyo imetengenezwa. Muhimu tupambane, tuondoe urasimu kwenye sekta ya madini, na jambo linalokimbiza wawekezaji kote duniani ni rushwa. Tunapambana na rushwa kwa nguvu zetu zote, kila mtu aliyekuja na dola yake irudi na faida juu yake.
Waziri Biteko pia amewatoa hofu wawekezaji juu ya teknolojia kuwa teknolojia ya sasa imekuwa kwa kiasi kikubwa, hivyo kuwakaribisha sana kuja kuwekeza Tanzania.
Kwenye teknolojia ya uchimbaji madini Tanzania tumesogea sana. Kama mnavyofahamu, uchenjuaji wa madini tumehama kutoka kwenye zebaki kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunachenjua dhahabu kwa kutumia vat leaching technology, CIP technology, CIL technology, na dhahabu badala ya kuwa unachoma kwa mkaa, tuna erosion plants nyingi nchi nzima zaidi ya 300 ambazo zinafanya kazi ya kuchoma madini. Lakini teknolojia ya uchimbaji salama vile vile tunataka tuhame kutoka kwenye uchimbaji wa watu kutumia magogo kwa ajili ya kuimarisha kuta za mashimo, tuhame twende kwenye teknolojia mbadala. Vitu hivi tunaenda navyo taratibu, na kwa sababu inahitaji fedha nyingi, wachimbaji wetu nao wanaendelea kujifunza kwa haraka.
Kwa upande wake, Waziri wa Madini kutoka Burundi, Dr. Uwizeye Ibrahim amesema kuwa kutembelea mkutano huo ni moja ya sehemu ya kujifunza.
Nimeshukuru kuona maendeleo ambayo mko nayo hapa, na kwetu imebidi sasa iwe kama vile shule, tupite tutizame, alafu na tusaidizane kama vile waheshimiwa wa Mheshimiwa Rais wa nchi mama wetu alipofanya ziara, akafanya ziara ya Burundi kumtembelea Mheshimiwa Rais wa Burundi, ilibidi na sisi tufanye nguvu zaidi ili nimsogelee mheshimiwa hapa ili tutizame gisi tuimarishe mawasiliano, tuje tutizame maendeleo ambayo mko nayo, ikibidi na sisi tuige.
Mkutano huo utakaodumu kwa siku 3 unaojumuisha washiriki zaidi ya 70 unakwenda na kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi kwa maendeleo ya madini Tanzania. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Klabu ya Yanga hii leo imesafiri kuelekea mkoani Morogoro kuwafuata Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC unaotarajiwa kuchezwa Manungu Turiani. Sasa kupitia msemaji wao Haji Manara amesema wamejiandaa vya kutosha kuzisaka pointi 3. Akley Mkumbata ana taarifa zaidi.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amesema kuwa leo hii timu imesafiri kuelekea Morogoro kuwakabili Mtibwa Sugar katika mchezo unaotarajiwa kuchezwa Manungu Turiani, na baadhi ya wachezaji wataokosa mchezo huo.
Tutapata matokeo chanya Jumatano. Young Africans malengo yake ni kushinda ubingwa wa msimu huu, na tunaamini tunao uwezo wa kushinda ubingwa wa msimu huu. Sasa ili uwe champion ni lazima ukashinde katika mechi kubwa kama hizi. Ndio sifa ya bingwa. Unakwenda kushinda mechi za away kubwa kama dhidi ya Mtibwa. Records kwenye uwanja wa Manungu ziko side yetu, kwa maana kwa rekodi katika mechi tulizochezea pale Manungu miaka ya nyuma, sisi tuna rekodi nzuri kuliko wapinzani wetu, lakini hatuendi kucheza kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuangalia rekodi za nyuma. Tunakwenda kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuzisaka points 3 za Jumatano. Giant mkubwa, timu kubwa, rekodi za nyuma zinampa tu ukumbusho, lakini hazendi kutoa majawabu kwenye mchezo husika. Kwa hiyo tunaheshimu rekodi zetu za nyuma nzuri, lakini sisi target ni kushinda mechi ya Jumatano na hatimaye ubingwa. So far tuna wachezaji ambao bado wana majeraha kwa maana ya majeruhi. Ninja tutamkosa kikosini, bado anauguza majeraha yake. Bryson David, lakini pia Jesus Moloko hataweza kucheza mchezo. Lakini kuna wachezaji ambao wameshaanza kurecover na wameshaanza mazoezi. Kocha ataangalia Kibwana, tutakwenda naye kwenye kikosi. Sure Boy ambaye alikosa mchezo uliopita yuko vizuri mazoezini. Yasin Mustafa ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo kocha anao wigo mpana wa kuteua wachezaji ambao watacheza. Pia Jumaa Shabani amemaliza adhabu yake, kwa hiyo atakuwepo kikosini Jumatano. Timu inasafiri mchana huu Imetrain leo asubuhi Avic Town, na mchana huu baada ya lunch wanaanza safari ya kwenda Morogoro. Tutakuwepo Morogoro pale leo na kesho Jumatano asubuhi tutasafiri kuelekea Manungu kuwakabili wapinzani wetu. Wanayanga wa Morogoro, Wanayanga wa Dar es Salaam, Wanayanga wa mikoa na wilaya za jirani, tusogee Manungu Jumatano. Tunakwenda katika mechi kubwa, lakini tukiamini tutapata matokeo inshallah. Kama nilivyosema, tunaiheshimu wapinzani wetu, lakini inshallah tutashinda.
Kwa upande mwingine, Haji Manara amesema kuwa kutokana na klabu ya Yanga kuuza jezi nyingi tofauti na klabu nyingine, wameamua kutoa ofa kwa mashabiki wao ya uuzaji wa jezi kwa punguzo, sambamba na kutambulisha wimbo wa Marioo Yanga Tamu.
Ongeza namba ya washabiki wanaovaa jezi viwanjani. Tumetoa punguzo maalum la jezi kwa rejareja na kwa jumla. Rejareja sasa ni shilingi 30,000 hizo. Jumla sasa ni shilingi 22,000, na jumla zinauzwa kwenye duka la ya Sunderland pale Kariakoo. Kwa hiyo wale wauzaji wanaouza jezi waende pale Sunderland, unauziwa bei ya jumla 22,000, lakini rejareja ni 30,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Tunataka watu wa focus na hamasa, tunataka watu wa focus na furaha. Ndio maana tunawaletea punguzo hili. Na hapa nitamalizia la tatu kwa furaha hiyo hiyo. Leo tunazindua nyimbo mpya kwa ajili ya furaha tu hii ya washabiki, wafurahie tu. Hatutaki kuzindua nyimbo kwa ajili ya magomvi, tunahamasisha furaha. Wanayanga wanatakiwa wahemkwe, Wanayanga wanatakiwa waburudike, wacheze. Tunamleta kwetu Marioo, mwanamuziki mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Ameitwist nyimbo yake kutoka Bia Tamu sasa ni Yanga Tamu.
Yanga badi.
Aidha, Omar Ali maarufu kama Marioo amesema kuwa yeye ni mwananchi.
Yenu hapa mimi kama mwananchi rasmi, lakini pia kikubwa tumezindua wimbo wetu official kabisa wa Yanga ambao ni Yanga Tamu. Nafikiri kila mmoja anafahamu tulikuwa na wimbo mkubwa sana Bia Tamu, lakini pia tumeona si mbaya tukaubadilisha tukawa wimbo wa timu Yanga ikawa Yanga Tamu. Kila mmoja anaona ambavyo Yanga imekuwa iko tamu siku zote na itaendelea kuwa tamu. That's why tukaona iwe hivyo. So sasa hivi nimekuwa rasmi niko Yanga kwa sababu zamani nilikuwa nashabikia timu nyingine, sasa hivi niko mwananchi kwa sababu hata mimi sipendi stress, napenda nishabikie kwenye sehemu ambayo naamini kabisa ninachotarajia kitatokea. So naamini kwamba Yanga anaenda kuwa mabingwa wa misimu yote.
Enjoy, life is too short. Eti baby wangu wanivuruge ubongo, eti na timu yangu inichanganye kichwa. We, sio kweli. We, Yanga tamu, asikwambie mtu tutu, Yanga tamu, mpila mpila na JCM, Yanga tamu.
Draw ya michuano Azam Federation Cup FA imechezeshwa leo hii na klabu ya Yanga imepangwa kukutana na Geita Gold katika hatua ya robo fainali. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na sasa tuangazie dira ya michezo kimataifa. Mchezaji wa klabu ya Real Madrid Lucas Vazquez anatarajia kuondoka klabuni hapo na kutafuta timu nyingine ambayo itamhakikishia nafasi katika kikosi cha kwanza kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia. David Apolinali na mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Mlinzi wa Real Madrid Lucas Vazquez mwenye umri wa miaka 30 anataka kuondoka klabuni hapo ili kwenda kucheza katika kikosi cha kwanza kwenye klabu nyingine, na amesema hivyo ili aweze kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Uhispania ili aweze kushiriki katika kombe la dunia. Arsenal bado ana nia ya kumsajili mshambuliaji wa Uhispania Alvaro Morata mwenye umri wa miaka 29 ambaye yupo kwa mkopo Juventus kutoka Atletico de Madrid. Klabu ya Barcelona imefanikiwa kuiadhibu Valencia kwa kuifunga goli 4-1 ikiwa kwenye mchezo wa ligi wa La Liga, na magoli hayo yamefungwa na Aubameyang dakika 23 38, De Jong dakika 32 na Pedri dakika 63. Vile vile kwa upande wa Valencia bao moja alilopata ni lilifungwa na Sola dakika ya 53. Mashetani wekundu Manchester United wakifanikiwa kuifunga Leeds United goli 4-2 na magoli hayo yamefungwa na Harry Maguire dakika 34, Bruno Fernandes dakika 45, Fred dakika 70, Elanga na dakika 88. Vile vile Leeds hakuwa nyuma kwa upande wao, magoli hayo yalifungwa na Rodrigo dakika ya 53 na Raphinha dakika ya 54. David Apolinari.
Na mtazamaji, hapo ndio tunatia tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa kuwa nasi toka hapo awali mpaka hapa tunatamatisha. Langu jina ni Shakira Mtambo, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.